Jinsi ya kuipa mtaa jina, huwa tunakaa kamati, na kamati ndio tunashauriana kwamba mitaa hii tuipe majina gani. Kwa hiyo tukaafikiana, tukafikia kwamba mitaa yetu iitwe majina ya wanyama ili kuboresha na mbuga zetu za wanyama. Katika mtaa wangu wa Sinza E ni kwamba watu walijaribu kuandika watu maarufu, lakini sasa ukiwa umeandika watu maarufu ni kwamba yale majina yatakuwa yanashabihiana, sio vizuri. Kwa hiyo mimi nilijaribu kubuni kwamba tuandike ili kuweza kuboresha hata mbuga zetu za wanyama. Ndio nikabuni majina ya wanyama. Kwa mfano mitaa mirefu, niliipa mitaa ile mirefu kutokana na ukubwa wa mnyama ile. Ehe. Na ile mifupi naye niliwaipa kwa kutokana na umbile la mnyama kwa ufupi wake. Kwa mfano tembo ni mrefu. Tembo ni mrefu. Alafu simba nao ni mrefu. Na simba naye ni maarufu na ana nguvu. Kuna nyangumi. Nayo unaona nyangumi alivyokuwa. Kuna papa. Kwa mfano papa umetoka kutoka Mlandizi umekwenda mpaka sehemu moja inaitwa Kiembe Bundi. Kwa hiyo ni mrefu, na papa unajua zile alivyokuwa na ukubwa wake. Ndio jambo ambalo nilijaribu kufikiria. Kuna simba, kuna pundamilia, kuna tembo, kuna nyati, kuna nyangumi, kuna chatu, kuna mamba, kuna duma, kuna kasuku. Kwa sababu kuita mitaa sio kwamba ni watu, hapana. Ni ili mtu aweze kufika ile communication yani. Mtu atakapotakiwa ametajiwa kwamba mtaa fulani nataka kwenda mtaa fulani, ni rahisi. Kwa sababu hii mitaa tumejaribu kushirikiana na watu wa mawasiliano. Kutakuwa na mizigo, labda umetoka Ulaya, nataka kwenda mtaa wa Punda, Punda namba ngapi? Punda namba 6. Kwa hiyo inakuwa, kwa hiyo ukipita tembo utaenda kukutana na punda, au ukipita tembo unaenda kukutana na papa. Sasa papa ukirudi kulia unaenda kukutana na mtaa wa punda. Sasa punda namba 6 ni rahisi kuweza kuufikia. Unaweza kukuta mtaa umeandikwa Nyerere. Ukienda Ilala utakuta umeandikwa Nyerere. Ukienda tuseme Mbezi utakuta mtaa umeandikwa Nyerere. Unaona? Pamoja na kwamba kuna tofauti za kata. Lakini hapana, mimi nikafikiria kwa nini, nilijaribu kupita nikaona hali kwamba sio nzuri. Hii mitaa ifanane. Hapana, nikaona sio lazima ifanane. Angalau iwe tofauti na kata nyingine. Ndio maana nikajaribu kubuni vitu kama hivyo. Miaka ya nyuma kulikuwa hakuna mitaa. Tulikuwa tunaita Sinza E tu. Labda useme naenda kwa fulani. Lakini huwezi kusema kwamba nini, hapana, kwa sababu wa umaarufu wake au umaarufu wa watoto. Hiyo ndio ilikuwa inaweza kukufisha. Lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi kusema kwamba nakwenda kwa fulani, hata yeye kama ni rafiki yako au ni ndugu, ni kwamba atakwambia mimi siku hizi naishi mtaa wa Punda au naishi mtaa wa Twiga. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kufika. Kwa ukweli mtu ambaye alikuwa anakaa miaka 5-6 iliyopita, kwa sasa hivi akija Sinza ni kwamba atakuta iko katika kioo kipya sasa hivi, muonekano mpya. Ni kwamba atakuta mitaa ina majina na ina namba za yule anayekwenda. Sio lazima ataje jina. Kwa mfano kama anakwenda mtaa wa Simba na mwenyeji wake ameshamtaarifu kwamba mimi siku hizi bwana mtaa wa Simba tumeshapewa mtaa na nyumba ya mtaa wangu, nyumba yangu ni namba 8. Kwa hiyo moja kwa moja inabidi akija anakwenda mtaa wa Simba, hata kama akipanda teksi anamwambia nipeleke mtaa wa Simba namba 10. Ni rahisi kufika.